Saba
Hebu nisomee huu mnyama anatoka katika bahari. Bahari ni nini? 17:15 Ufunuo, maandiko yasema namna gani?
17
15, bahari ni nini?
15 inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba
Yasemaje? Maji unapoyaona mahali ambapo yule kahaba ameketi, ama mahali ambapo kuna maji ni jamaa na makutano.
ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Kwa hivyo watu wa lugha tofauti, watu wa kabila tofauti na jamaa tofauti wanalinganishwa na maji. Hebu huyo mnyama ambaye alionekana akitoka kwenye jamaa na lugha na watu katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza, alikuwa mnyama mwenye vichwa ngapi?
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Huu ni alikuwa anatoka kwenye bahari, yani bahari tumeambiwa ni watu.
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10.
Ako na pembe 10 kama yule wa Danieli. Anafanana na ule wa Danieli. Ako na pembe 10, simama pale msomaji. Ako na pembe 10 kama za yule mnyama wa Danieli, na ako na vichwa 7 kama idadi ya wanyama wote wa Danieli. Mnyama wa kwanza alikuwa na kichwa kimoja, wa pili alikuwa na kichwa kimoja, wa tatu alikuwa na vichwa vinne, wa mwisho alikuwa na kichwa kimoja. Idadi jumla yao ni 1, 2, 3 kuongeza 4 inakuwa ni vichwa 7. Kwa hivyo mnyama aliyeonekana ambao ni huyu ambaye alionekana, mnyama alionekana akitoka kwenye maji, ambaye alionekana na Yohana katika kitabu cha Ufunuo 13, ni ufalme huu ambao uko na tabia za falme zote zilizokuwa mbele yake. Na ufalme huu ulionekana mwishoni umekaliwa na nani? Ufunuo ni 17 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema namna gani? Nisomee haraka haraka niendelee kutamatisha.
Akaja mmoja wale malaika 7 wenye vile vitasa 7, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Akaniambiaje? Akasemaje? Sasa hebu sikia, ati kuna kahaba mkuu.
aketie juu ya maji mengi
Kwa hivyo kahaba anaketi juu ya maji mengi, na tumeambiwa msomaji, maji ni nini? Ni jamaa na mataifa na nani?
na mataifa na lugha.
Na lugha. Kwa hivyo huyu kahaba ambaye anaketi juu ya maji mengi ni kahaba, ni mwanamke ambaye anaketi juu ya maji mengi, juu ya jamaa. Na mwanamke anasimamia nini? Katika kitabu cha Efeso 5:30-31 maandiko yanasema namna gani, msomaji, kwa haraka tusikie huyu kahaba, huyu mwanamke ni nani, ili tujue, kwa sababu tuliambiwa mtu asifanye tafsiri yenye yake mwenyewe, akwambie kahaba ni nani na maji ni nini.
Waefeso
Maji, maandiko yamesema maji ni jamaa na watu na lugha. Tukaambiwa mnyama na yeye, mnyama ni ufalme na kahaba ni nani? Waefeso 5:30
5:30 Waefeso nasema,
31 yasema namna gani?
kwa kuwa tu viungo.
Waefeso ni 5:30 30 yasema namna gani?
Waefeso 5:31.
Ephesians.
Niko hapo.
Soma.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo, soma.
mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja.
Mtu atamwacha babake na mamake, ataambatana na mkewe. Kwa hivyo mtu akiacha babake na mamake aambatana na mkewe, inakuwa mwili moja. Kisha hiyo siri ni kubwa.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Mwokozi na kanisa.
Kwa hivyo alikuwa ananena kuhusu Mwokozi na kanisa.
Kanisa
Kwa hivyo mtu anapoachana na babaye na anakuungana na mkewe, ni kama jinsi Mwokozi na yeye alijiacha akaja kwa ajili ya kanisa. Hata kuna watu wanasema nimeolewa na Mwokozi, kwa vile yule ambaye ameolewa ni kanisa, na kanisa anafananishwa na mkewe, mke wa mtu. Hata Waefeso 5:25 maandiko yasema namna gani?
5:25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Mwokozi naye alivyolipenda kanisa
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Mwokozi alivyolipenda kanisa. Kwa hivyo mke anafananishwa na kanisa na Mwokozi anafananishwa na mume.
akajitoa kwa ajili yake.
Kwa hivyo kahaba alipoonekana amekalia mnyama, ni kanisa limekalia ufalme ambalo umo katika maji mengi. Kama kahaba na mfalme na ufalme, kahaba na mnyama wako katika maji mengi, ni kumaanisha ni kanisa ambalo limekalia ufalme ama kanisa ambalo linaongozwa na ufalme na ambalo linafanya kazi katika watu, jamaa na marafiki na lugha nyingi sana. Hebu tusikie ni nini kilikuwa cha kipekee kuhusiana na huyu kahaba katika Ufunuo 17 hapo mstari wa pili yasema namna gani? Kwa sababu alimuona kahaba ama kanisa ambalo limekalia ufalme ambalo limo katika miongoni mwa watu. Maandiko yasema namna gani?
Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Wafalme wa nchi wanazini na kanisa hili. So ni kanisa ambalo liko na cross association na wafalme wa dunia. Aha.
nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
Ndio. Ndio.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ndio. Hata jangwani akaona mwanamke. Mwanamke ni kanisa, ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Hebu sikia, ati ni mwanamke, ni kanisa limeketi juu ya mnyama, limeketi juu ya ufalme, ufalme ambao ni mwekundu sana, una mambo ya kukengeusha. Na tunaambiwa ya kwamba pia huyu mwanamke alikuwa ametoka katika maji mengi, katika watu. Kwa hivyo ni kanisa ambalo liko katika ufalme na liko na majina ya kufanya nini? Nisomee tena hapo.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Ako na majina ya kukufuru.
mwenye vichwa saba.
Kiingereza kinasema ya kwamba kukufuru ni blasphemy. Blasphemy. Blasphemy ni kuwa kinyume na aliye juu mbinguni, kulikana jina lake na kumtusi Mwokozi. Hebu tusikie kama wakati Mwokozi alikuwa hapa duniani aliambiwa amekufuru katika Yohana ni 10 mstari wa 33 na Marko 2 mstari wa 7. Tusikie namna mbili za kukufuru ni zipi? Kwa sababu tumeambiwa kanisa hili ambalo liko katika ufalme huu wa nne, ambalo ni ufalme ambao uko na vichwa 7 na uko na pembe 10, lina kufuru. Kukufuru ni kufanya nini? Nisomee Yohana 10.
Yohana 10:33 inasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema
Maandiko yanasema namna gani? Wayahudi walimwambia Mwokozi, si kwa ajili ya kazi njema, hatukupigi kwa mawe kwa sababu ya kazi njema, lakini ni kwa sababu umekufuru.
hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Soma hapo tena, kwa sababu,
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
ongeza sauti, kwa sababu wewe ni mwanadamu na wajifanya wewe mwenyewe u Mungu. Soma tena hapo, kwa sababu
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
wewe ni mwanadamu na wewe wajifanya mwenyewe. Mtu anawezaje jifanya Mungu katika ulimwengu huu? Hebu somea katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni 23 mstari wa 9. Tusikie namna moja ya mtu kujifanya Mungu ni gani? Mathayo ni 23 mstari wa 9. Maandiko yasema namna gani?
23 aya 9.
Njia moja ya kujifanya wewe ni Mungu ni gani?
Wala msimuite mtu baba duniani,
Wala msimuite mtu yote baba duniani.
maana baba yenu ni mmoja.
Kwa hivyo ujue kanisa lile ambalo tumeambiwa katika Ufunuo 17, kama hilo kanisa lina majina ya kukufuru, namna moja ni kujiita, mtu anajiita Mungu na yeye ni mwanadamu. Kwa hivyo wewe kama kanisa ambalo unaenda, mnaita mtu baba, na baba ambaye tunaye tunajua ni baba yetu aliye juu mbinguni. Maandiko yanasema ya kwamba hata, hebu tusomee hapo chini, maandiko yanasema namna gani?
Okay, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Msimuite mtu yote baba duniani, mna baba mmoja aliye wa mbinguni.
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja.
Kwa hivyo kuitwa majina kama yale, unaitwa ati unaitwa baba na si baba tu. Hebu tusomee katika kitabu cha Ayubu 25 mstari wa 4, tusikie hata majina ya kukufuru, majina ya kiungu. Tunajiita majina ya kiungu na haifai. Maandiko yanasema namna gani katika Ayubu?
Ayubu 25 aya 4.
Ayubu 25 mstari wa 4, maandiko yanasema namna gani?
Basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu?
Soma kwa sauti msomaji.
Basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu?
Mtu atakuwaje na haki mbele ya Mungu?
Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke?
Mtu atawezaje kuwa safi ama mtakatifu aliyezaliwa na mwanamke? Soma, soma msomaji.
Tazama, hata mwezi hauangazi,
Tazama, hata mwezi hawezi kuangaa mbele yake,
wala nyota si safi machoni pake.
na nyota haziwezi kuwa safi mbele ya macho yake.
Siuze mtu aliye mdudu na mwanadamu ambaye ni buu.
Seuze mtu. Mtu ni mdudu tu. Na unajua tumeambiwa mtu asijiite mwenye haki, mtu asijiite mtu asijiite ni safi.